One of the counties rich in mineral resources, but locals are yet to realize any benefits from the abundant resources in their midst. The county is home to over 40 high-value gemstones, and politicians have started knocking in the mining areas, wooing for votes with the promise to improve the sector. Francis Mtalaki toured the area and filed the following report.
It has been dubbed as the county of greatness because of its tolerant weather and vast mineral resources, with investors having the lion's share of these multi-billion shilling investments as poverty cripples the locals. As we visited this mining area, many of the locals are left doing the donkey work, searching for this precious commodity. As they continue with their daily activities, you can realize that the color of the graphite is totally different from what is outside here. But let us get in at Chawia CBO and see what happens inside this mining place.
Biashara ya madini kwa sasa si mbaya na si nzuri. Kuna wakati inakuwa nzuri na kuna wakati inakuwa mbaya. Sana sana wakati wageni wanakuwa ni wengi, biashara kidogo inakuwa ni nzuri, na wageni wakipungua, biashara inakuwa mbaya.
They have employed over 100 people, but Mkuki area hosts over 3,000 registered voters, something that has attracted politicians once more, seeking various seats, especially at the county level.
Usije ukawa Nairobi umepawa sehemu ya kuchimba madini, kwa mapu ya Nairobi wewe ndiye mwenye sehemu hii. Tukija kwa ground hapo ardhini tunakuta mwenye sehemu hiyo ni tofauti na wewe. Sasa utakuta mna mtu mwenye stakabadhi.
Sisi kama wachimbaji tungetaka ama tungependa mfumo unaoendelea sasa at least tutambuliwe. Hii sekta ya mining vile Mheshimiwa Rais ameitambua akaipatia waziri wa madini ambaye ni Mheshimiwa Dan Kazungu. So county ingetambua hii sekta, iipatie wachimbaji wenyewe hii sekta.
Pesa za serikali ya county ni vigumu sana kuzitumia kwa biashara kama ile, maanake ni biashara ya mtu binafsi. Lakini pamoja na hayo 2013 tulinunua angalau kompresa mbili, na ilikuwa ni kujaribu kuwaonyesha wale wachimba madini kwamba ukitumia vifaa kama vile basi hata ule uchimbaji utakwenda haraka zaidi.
The national government had issued mining equipment to small-scale miners in Taita Taveta County following a directive by President Uhuru Kenyatta in March this year. Mining CS Dan Kazungu said the equipment from NYS will be vital in speeding up mining, given that for many years, small-scale and artisan mining in Taita Taveta County have not made maximum profits from the mineral due to lack of equipment.
Kweli mtu anaweza kuchimba akapata madini yake kidogo, lakini wakati mwingine alikuwa hajui ayauze namna gani, na mara nyingine alikuwa akiyauza hivyo hivyo. Na ndio tukaanza mawazo yetu ilikuwa ni kwamba pawe na mahali ambapo tunaweza kufanya value addition, na nashukuru kwamba serikali ya kitaifa ilipojua hivyo wakaja wakajenga, kuna jengo tayari washajenga hapa Voi, na nafikiria karibuni niliona kama lilikuwa liko tayari. Vifaa ndio hivi sasa wanaanza kuweka ndani ya, kwa hiyo na matumaini pakubwa kabisa kwamba hiyo ikiwa tayari basi itakuwa rahisi kwa yule mchimba madini pale kuja hapa kufanya value addition na kuuzia hapa hapa na aweze kupata thamani bora zaidi ya madini yake kulingana na vile vile wakipata kule nyuma.
Swala lingine ambalo la kusikitisha, utakuta wachimba migodi wanaanza kuchimba mgodi chini wakiwa wanafuatia laini yao ya hiyo mali, baadaye ukawa sasa hautaenda chini, itakuwa sasa uende tambarare chini. Sasa ukiwa unaenda tambarare chini, utaenda tambarare chini mpaka wapi?
Small-scale and artisan miners have been clashing with businessmen doing ranching as huge chunk of land is under ranches. Francis Mtalaki, KTN News, Taita Taveta County.